In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio unajua kwa nini umenituma kwa uwanja huu adhuhuri ya leo. Kuna watu wengi hapa wamesimama mbele yangu kwa kutii tu, kwa sababu mimi ni mtumishi wako, na wameinua mikono yao mbele zako, sio mbele ya mwanadamu yeyote, na wanawakilisha mahitaji tofauti tofauti. Jehova, nimepiga magoti kwa kunyenyekea mbele zako nikiomba in the name of Jesus. Mwathani wewe iguaga tha, wewe Mungu ambaye umejawa na huruma na rehema, ya kwamba utakumbuka watu wako hawa. Tazama vile wamekuinulia wewe mikono, wawezi inua mikono hii kwako na warudi wainulie magonjwa, wainulie kifo ya mapema, wainulie waganga na shetani tena hiyo mikono the same. Wawezi kuinulia wewe mikono and then they lift up the same hands to sickness and disease, to poverty. Baba, ninaomba in the name of Jesus, kila hitaji ambalo limewakilishwa na mkono ambayo imeinuliwa mbele zako, but oh God, you are going to meet them at the point of their need. In the name of Jesus Christ. Wengine wako na mahitaji ya kipesa, wengine wanahitaji kazi, wengine Jehova hata nyumba zao zimefungwa, wengine watoto wamefukuzwa shule, wengine wako na kesi kotini, wengine wako na wagonjwa kwa manyumba, wengine wako na wagonjwa kwa mahospitali, wengine wamepoteza wapendwa wao, wengine wako na depression, wengine wako na stress, wengine wako in the verge of giving up. Kuna watu kama watatu wako hapa, they are in the verge ya kujitoa uhai kwa sababu maisha vile imewapeleka, lakini umenituma jioni ya leo because you want to give somebody a new start. Na kwa vile wamesikia sauti yangu and they responded in obedience, leo Mwathani nĩndagũthaitha, we Ngai ndũraga hunjagia, ndagũthaitha Jehova, maiguĩre tha Ngai, maiguĩre tha Jehova, patana na wao at the point of their needs in the mighty name of Jesus. Ile milango inahitaji kufunguka, ninadeclare katika jina la Yesu, hiyo milango itawafungukia. Jehova, maũndũ marĩa Ngai magereire gũkinya mũthia, yale mambo ya Mungu ako kwa uwanja huu jioni ya leo, and God is giving us a new chance. Uko pale ni unanisikia tu, nikaribie. Don't harden your heart. Maandiko inasema nimesimama kwa mlango nabisha, ukisikia sauti yangu, don't harden your heart. Come close, come for your miracle right now in the mighty name of Jesus. Uko na kitu ambayo imekukalia, uko na a situation ambayo imekusukuma, na jioni ya leo God is here. Mungu ako hapa kwa huu uwanja, atakupatia nafasi nyingine. I want you to come closer in the name of Jesus. Wale wamebaki pale ni wenye wako sawa. Nyinyi hamuhitaji Mungu kabisa. You don't need God. Ama ni Mungu wangu ndiye muhitaji? Nikaribie tafadhali. Just come, come close. Nikaribie tafadhali. Just come close. Hear my voice and obey the voice of God. Please come. Please come. Don't harden your heart. Please come. Please come. That is the voice of God. That is the voice of God. Please come. Please come. In the name of Jesus. Come closer. Just come closer. Come closer, please. In the name of Jesus. Come closer, please. In the name of Jesus. Come closer, please. In the name of Jesus. Kalamaganda la babusha talabagada. Selamanda la brabusha lagada bagada. Sijui uko maisha yako iko vipi, lakini jioni ya leo nilikuwa ninapigana this afternoon whether I should come for this crusade ama nifanye mkutano pale pale kanisani, lakini Mungu akaniambia, "I want you to go to that ground. Nataka uende kwa hiyo uwanja, kuna kitu nataka nifanye," and that is why I came. I had an option ya kukaa kanisani, but God instructed me expressly where to come. Akaniambia in a clear way, "I want you to go there because there is somebody's life That I want to touch. I want you to lift up your hands to God. Forget about your neighbor. Najua tuko kwa uwanja, but you can lift up your